Waziri wa Afya wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Bwana Mahmoud Thabit Kombo amewataka wamiliki wa mahoteli na migahawa inayotoa huduma za chakula na vinywaji kufuata mifumo iliyowekwa na serikali ili kudhibiti na kutokomeza ugonjwa wa kipindupindu ambao umeangamiza maisha ya watu zaidi ya 60 toka ulipolipuka mwaka jana.
Namkabidhi. Haya jamani, tumepokea. Asante.
Waziri Mahmoud Thabit Kombo ametoa kauli hiyo alipokuwa akipokea msaada wa mitungi 150 ya gesi aina ya oxygen iliyotolewa na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ kwa ajili ya kusaidia wagonjwa wanaopatiwa huduma katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja. Waziri Mahmoud amesema serikali kupitia Wizara ya Afya inaendelea na juhudi za kupambana na ugonjwa wa kipindupindu, ikiwemo kuweka mifumo pamoja na kutoa vibali maalum kwa mahoteli na migahawa inayotoa huduma za chakula na vinywaji visiwani hapa.
Hapa ukubwa wake huu ni kuokoa maisha, na mnachangia moja kwa moja kuokoa maisha. Na kila siku tenki hili linapotumika katika wodi ya wazazi, nyie mnazalisha mteja mpya. Mnazi Mmoja tunazalisha wakati mwingine mpaka watoto 17, 20 kwa siku au zaidi. Na hii oxygen inatumika pia sana katika wodi ya mama na watoto, yani mama wajawazito.
Akikabidhi msaada huo, mkurugenzi mtendaji wa benki ya PBZ Juma Amir Hafidh amesema msaada huo una lengo la kuwasaidia wagonjwa mahututi wanaolazwa katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji na kuhitaji msaada wa pumzi wakati wa matibabu.
Wananchi ndio ambao wanaifanya benki yetu kuendelea kuwepo. Bila wao basi hakuna haja ya kuweko benki ya watu wa Zanzibar. Kwa hivyo tunatoa kwa wale wenzetu ambao wateja wetu ambao wanapata maradhi, wanataka kusaidiwa ku oxygen au katika hali mbaya wanataka kufanya operation, basi oxygen hii iweze kuwasaidia.
Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.